Msanii Harmonize ametangaza kutotaka tena dem, lakini pia msanii Harmonize ametangaza vita mpya muziki kwenye Bongo Flava. Yes, iko hivi. E bwana, msanii Harmonize, karibu sana kwenye Matukio Entertainment. Tunakuletea stori za burudani mbalimbali. Karibu sana kwenye kurasa yetu uendelee kupata stori ama habari kutoka maeneo tofauti tofauti, ziwe habari za burudani, michezo na kadhalika. Leo kwenye Matukio Entertainment bado tunaye Harmonize. Msanii Harmonize ameonekana kushikilia sakata lake sasa hivi la kuwa single yeye mwenyewe kama ngoma yake ya Single Again. Ni kwamba kwa hivi sasa Harmonize na Posh Queen tumeripoti mara kadhaa kutokuona ukaribu kama wa awali wa wasanii hao wawili. Sasa Harmonize anaendelea kutudhihirishia kwamba yeye ni single kwa hivi sasa. Hayo yanajiri kutokana na matendo mbalimbali ambayo msanii Harmonize anawaonyesha mashabiki wake, ni kwamba dhahiri yeye yuko single. Kama kuna ambacho anakifanya dhidi yake na Posh Queen, basi ni mpango ambao wako nao, lakini kinavyoonekana sasa hivi Makonde huyu yupo single. Basi kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram katika upande wa status, ameendelea kupigilia misumari. Ameposti nyimbo kwanza ya Staki Dem ambayo iliimbwa na Sir Juma Nature, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava. Staki Dem, kwa nini inafuata kwenye status ya Harmonize? Wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba ukiona mtu anaposti vitu kwenye status, basi asilimia 45 vinahusu maisha yake na hisia zake yeye mwenyewe. Sasa hiki alichokifanya Harmonize ni kwamba kuna yale ambayo yanamjadili katika moyo wake kuhusiana na mahusiano yaliyovunjika dhidi ya Posh Queen. Ameposti hiyo akituambia Staki Dem. Lakini Harmonize akaendelea kupigilia misumari kuposti nyimbo zake pia ambazo zinaashiria kwamba yeye yuko single. Akaenda mbali zaidi akatudhihirishia katika status yake katika siku hiyo aliyoposti, ambapo amesema kwamba kama mnavyojua nikiwa kwenye kipindi kama hiki peni yangu inavyokuaga ya moto, msichelewe kuniacha kwa maslahi mapana ya mziki wetu na taifa kwa ujumla. Rekodi 3 song One Night pacha wangu, akamtagi Sam cha upole na posti soon, unanijua nikishalewa kama hii ya official Nandy Bombokra na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ametuonyesha, na inaonekana katika collab zake ambazo amefanya, kuipo ambayo ameshirikiana na Nandy kwa mujibu wa status yake hii ambayo ameandika. Lakini anyway, Harmonize amekuwa akiposti Hennessy na akisifia mara kadhaa. Inaonyesha kwa kiasi gani kwamba yupo kwenye msongo wa mawazo ili aipokee hali yake ya kuwa single. Ni kweli kuna baadhi ya wasanii wanatumia fursa ya mahusiano yao kutengeneza hit song, na mziki mzuri ambao unakuwa na hit kubwa ni ule mziki ambao unautengeneza wakati ambao unakuwa na stress ama unakuwa na mawazo zinahusisha moja kwa moja hisia zako. Harmonize amefanya hivi kwenye Mtaje ambapo alimwimbia Kajala. Amefanya hivi tena kwenye baadhi ya nyimbo ambazo zimetengeneza hit song, lakini tunakumbuka sio Harmonize peke yake, na wasanii wengine wengi, kwa mfano Rita ya kwa Kimaro ni ambazo zilihusisha hisia moja kwa moja. Unazungumzia Diamond Platnumz Nenda Kamwambie, unazungumzia Nitampata Wapi, unazungumzia nyimbo nyingine nyingi, Nimpende Nani, zote hizo zilihusisha mahusiano moja kwa moja. Sasa hapa kwa Harmonize anatuambia zipo nyimbo tatu kubwa ambazo ameziachia yeye kulingana na hii situation ambayo yuko nayo. Kawaacha mashabiki wake kuwa kama mnavyojua, nikiwa kwenye kipindi hiki peni yangu inavyokuwaga ya moto kweli. Huyu ni Harmonize. Tutarajie nini kwa Harmonize baada ya kutangaza hivi kwa mashabiki zake? Lakini bado anaendelea kutudhihirishia kwamba yeye yuko single. Hii ni Matukio Online TV na hapa ni Matukio Entertainment.